Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taqabbal Allahu siyamakum wa taqabbal Allahu qiyamakum. As'alu Allah azza wa jalla an yaj'al hadha ash-shahr al-mubarak shahru al-ghufran min adh-dhunub. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi cha kipekee, kipindi maalumu, kipindi ambacho kipo hewani ni Liannani Uhibbuhu, na ndiyo maana nikampenda, kwa sababu hizi zimenifanya nimpende. Innahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mara nyingi sana ukiwa wapendwa na watu ni sehemu ya kudeka, kujivuna, kuwa na kibri. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu pamoja na mapenzi ya watu wote ambao wameweza kumpenda na kupendwa mbinguni na kupendwa ardhini, kupendwa na viumbe ambavyo hatuvioni na viumbe tunavyoviona, lakini alikuwa ni mutawadhian, alikuwa ni mtu mnyenyekevu, amejifanya ni mtu wa watu wa jamii, mnyenyekevu, mnyenyekevu wa kupitiliza, bali mpaka anazungumzia mmoja katika sahabi katika unyenyekevu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yati algharib wa huwa jalisu ma'ana, anakuja mgeni na Mtume Mwenyezi Mungu tumekaa naye, hamjui Mtume Mwenyezi Mungu nani mpaka aulize ayukum Muhammad, Muhammad nani kati yenu? Allahu akbar. Hata ile majlisi pia hakukuwa na majlisi kwamba hii ni majlisi ya Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, la, haikukuwepo hivyo. Ilikuwepo majlisi ambayo ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu anakaa kama wanaokaa watu wengine. Hata mtu akimuuliza muuliza ayukum Muhammadin nani kati yenu, yani bimaana hakujifanyia tamayuzi na ya mavazi au tamayuzi ya makazi fulani au ya kujinyanyua kujikweza kwa watu. Mgeni asiyemjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima aulize ayukum Muhammad, Muhammadin nani kati yenu. Bali wanasema hata watu wa Madina Mtume Mwenyezi Mungu alipoingia hawakumjua Muhammadin nani mpaka alipoonekana Abu Bakar akienda akimfinika Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, akajua kwamba hii ni tabia ya mtu ambaye amemfuata mtu mkubwa, bila shaka yule ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Wallahi inna la rasulullah, ni Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Alikuwa mnyenyekevu, aliwaambia tawadhu ya ibadallah, nyenyekeeni yeye waja wa Mwenyezi Mungu, fama tawadha ahadun ila rafa'ahu Allah, hakuna yeyote aliyotawadha lillah, aliyenyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajifanya yeye ni kiumbe kama viumbe wengine, ila rafa'ahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataweza kumnyanyua daraja, na hakuna yote atakayefanya kibri isipokuwa Allah atamshusha chini hata kuliko walio chini. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, tawadhu yake ilikuwa mpaka huuliza watu wa chini. Bimaana mara nyingi sana ukishakuwa yeye ni mtu wapenda kujikweza, wapenda kujinyanyua, huulizi watu waliokuwa chini. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam mpaka imefikia yawm min al-ayyam fi ghazwatin allati ghazaha, Mtume Mwenyezi Mungu katika baadhi ya vita amepigana vita, vita vimemalizika. Fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasal fayaqul man tafqiduna al-yawm, leo nani ambaye mmemkosa? Qalu nafqidu fulanan wa fulanan wa fulan, leo tumemkosa fulani na fulani na fulani. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam anauliza tena, waman tafqiduna, nani pia mmemkosa? Qalu nafqidu fulanan wa fulanan wa fulana, tumemkosa fulani na fulani na fulani. Mwisho wa yote Mtume Mwenyezi Mungu anasema lakini afqidu Julaibiba, mimi Julaibibi simuoni hapa. Julaibibi mwenyewe ukimtazama katika sura za watu alikuwa ni mtu duni mno, mtu ambaye anaonekana mahamush, ni mtu ambaye amewekwa chini kabisa huko. Ndio Mtume anayemuulizia, mimi Julaibibi simuoni, mtafuteni Julaibibi yuko wapi? Waliotaja wataja watu wao wakubwa wakubwa, watu wenye hadhi. Julaibibi kasahaulika. Anakwenda kutwa Julaibibi amepigana, alafu damu zimemtoka nyingi, Julaibibi amekufa, amekufa shahidi radhiallahu ta'ala anhu. Julaibibi, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anamchukua na mbeba. Kana qasirul qama jamimul khilqa kama qal, alikuwa mbirikimu mdogo sana, alafu juu ya hivyo alikuwa na maumbile ya kutisha, pamoja kila maumbile Mwenyezi Mungu ameumba kwa hikima maalumu.
Mtume Mwenyezi Mungu anachukua na mbeba, sema hadha minni wa ana minhu, huyu ni kutokana na mimi na mimi ni kutokana na huyu. Allahu akbar! Manzila ya ajabu Mtume Mwenyezi Mungu kutawadha, kujifanisha na huyu mtu ambaye anaonekana hata kama CV zake kama zikitajwa anaonekana ni mtu wa kawaida mno. Qal hadha minni wa ana minhu. Hadha bi maana Julaibib, huyu mnayemuona ni kutokana na mimi na mimi ni kutokana na huyu. Anachimbiwa shimo la kabri, Mtume Mungu amembeba. Sariruhu dhirai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kitanda chake ilikuwa ni mikono ya Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam, akiwa amembeba Mtume Mwenyezi Mungu Julaibib. Utukufu uliokuwa nao Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, cheo kikubwa mpaka huyu, naam, tawadhu yake, lakini pia ule kujali utu na juhudi zao. Mtume wa Mwenyezi Mungu, tulizungumza katika vipindi vilivyopita kwamba hakuna kiumbe ambaye alikuwa anajali utu na juhudi za watu kama Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Kila watu watakavyodai, watakavyosema, utajikuta umefanya juhudi miaka kadhaa, mara ujakuta umepigwa na chini tukaa kando kule. Ala, mtu hakujali, hakufunguli mafaili yako yaliyopita, ulikuwaje, ulikuwa unaishi vipi, la, kakukuta tu Mtume Mwenyezi Mungu huyu juhudi zake, wallahi Mtume Mwenyezi Mungu anazijua na mpaka anamtafuta. Na hili takriban limekosekana kwa viongozi wengi. Akhil mushahid, ukhti mushahida, tawadhu nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akiwa nyumbani hufanya kazi zake za nyumbani, yahlibu shatahu, kama kuna mnyama wake akimkamua maziwa, wa yakhsifu na'lahu, hutengeza kiatu chake, wa uraqiu thawbahu, na nguo yake kama itakuwa ina shida fulani anaifanya. Anafanya kazi za nyumbani kama anavyosema Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kazi za nyumbani za kwake ambazo zinamhusu kiatu, sijui nguo, sijui nini hivi, anafanya mwenyewe na majukumu yote ya dunia ambayo yanamsubiri, lakini kwa akiyafanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata idha nudiya lis-sala qama kaannahu la ya'rifna, mpaka sala ikinadiwa husimama kama vile hatujui, mbio kabisa kuitika mwito alioitwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tawadhu ya Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Bali Mtume Mwenyezi Mungu katika masala ya tawadhu inaonyesha kazi zikitokea zinafanyika. Man yadhbahu lana shat, nani leo atasimama kumchinja yule mbuzi? Anasema mmoja, ana mimi hapa nitachinja mbuzi. Wayaqul man yaqumu bisalkhiha, nani atakayesimama kumchuna? Ana mimi nitasimama. Kundi linasimama, sisi tutamchuna. Nani atakayesimama kuweza kufanya majukumu mpaka kumpika yule? Sema sisi hapa tutampika. Qala wa ana adkhulu alghaba wa ajma'u lakum alhataba, na mimi nitaingia porini wakotee kotee kuni. Allahu akbar. Mtume Mwenyezi Mungu pumzika, sema hapana, ana ajma'u lakum alhatab, mimi nitakusanya kuni. Bimaana na mimi nishiriki katika huu ujira, na mimi nishiriki katika kufanya kazi. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwani simpende? Walidhalika hababtu, na ndio maana nikampenda. Nampenda kushiriki na jamii. Mtume Mwenyezi Mungu anakusanya kuni, anakusanya kuni. Kuna watu watasimama kuchinja, kuna watu watachuna, kuna watu watapika, kuna watu watasubiri kula. Sio mimi wa kula peke yake. Mimi kazi yangu vile nitasimama kwenda kutafuta kuni kuweza kushiriki katika ujira huu. Bali Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, tawadhu, msikiti unajengwa, watu wanaleta baadhi ya mashairi yao, Mtume wa Mwenyezi Mungu anabeba na yeye baadhi ya beti anakamilisha. Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, Mola wangu hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira, wanaimba masahabi. Mtume naye anasema faghfiril ansara wal muhajira. Na hii sehemu ilikuwa akimwachia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Kwa nini? Ni sehemu ya dua, ni sehemu ya dua. Dua ya Mtume Mwenyezi Mungu ni makubuli, na hii ni katika fikhi sahaba. Faghfiril ansara wal muhajira, e Mola wangu wasamee maansari na muhajirin. Huku Mtume wa Mwenyezi Mungu naye amebeba, anaingia kwenye kufanya kazi, mpaka wale wengine wasema jamani, ikiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anafanya kazi na sisi tumekaa tumebweteka, tutapata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhi wa ukhti, walidhalika hababtu, ndio maana nikampenda. Hakuwa ni mwenye kujitweza, kujinyanyua, kufanya kibri, bali mpaka wakati mwingine anawaacha masahabi ya mtu anazungumza wala na kishiano, kama tutakavyoona kipindi ambacho kitaweza kufuata. Lugha zake Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa akifanya jambo fulani apenda amsaidie mtu, na sio kwamba mtu mpaka asema hivi Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, mtu ambaye anafanya machafu mbalimbali, msimsaidie shetani katika ndugu yenu, muombeeni dua. La takunu auna lishaitani ala akhikum innahu yuhibbu Allaha wa rasula, msio wasaidizi wa shetani katika ndugu yenu, anampenda Allah, anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa ndio sira ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Walidhalika hababtu, na ndio maana nikampenda kutokana na unyenyekevu wake. Cheo chake alichokuwa nacho hakuna duniani, hakuna kiumbe bora, la malaku muqarrabu wala nabii mursal, hakuna mtume wala nabii alifikia cheo cha mtume wa Mwenyezi Mungu, bali hata malaika, hata Jibril hafikii nafasi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Lakini alikuwa mnyenyekevu, mnyenyekevu mpaka watu wa chini wanaweza kumfikia, mnyenyekevu mpaka hali ya chini anaweza kuwauliza watu wa hali ya chini. Na hili ilikuwa ni jambo la ajabu alilokuwa nalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, lidhalika hababtu, na ndio maana nikampenda. Nataraji hii ni sifa ya kupendwa mtu akiwa nayo. Viongozi wangapi hawafikiki, lakini kiongozi wetu anafikika kwa wepesi. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.